Ndugu Waislam, wa hunaka talaqun yusamma at-talaqu al-muallaq, kuna talaka inaitwa talaka iliyotundikwa. Hii talaka ni mume kumwambia mke, ukienda katika nyumba ya mtu fulani, ukikanyaga nyumba ile tulishakuacha. Kwanza wanawachuoni wengi wanawakemea wanamume kufungamanisha talaka za wake zao na masharti fulani, kwamba ukimsalimia fulani nimekuacha. Wako wanaosema kwamba ikiwa jambo lenyewe limo ndani ya uwezo wake, akikwambia ukiswali nimekuacha, haikubaliki hapa, ibada ya Mungu ni zaidi. Lakini mambo haya ambayo yapo ndani ya madaraka yake huruhusiwi kutoka bila ruhusa yake. Akasema ukitoka nimekuacha, na mke akatoka kweli, basi wanawachuoni wanasema talaka ile inakubalika na mke atakuwa mwenye kuachika. Labda mume aulizwe vizuri, uliposema vile ulisema min babi at-talaqi au min babi tahdid? Hivi ulipomwambia mke wako ukienda nyumba ya jirani nimekuacha, ulikuwa unakusudia kwa dhati kabisa ndani ya nafsi yako akienda kweli umemwacha, au ulikuwa unamtishia? Vijana wa Dar es Salaam wanasema au ulikuwa unamchimbia mikwala? Akisema bana, Mungu anajua ndani ya nafsi yangu sikusudia kumwacha, nilikuwa namchimbia mikwala tu asitoke, basi talaka ile haikubaliki. Lakini akisema nilisema kwa dhati na narudia kusema na Mungu anajua nafsi yangu nilipokusudia, nikisema akitoka nimemwacha na nimemwacha kweli kweli, mwanamke anatakiwa aondoke. Ndugu Waislamu, At-talaq al-muallaq ilitokea katika zama za al-Imam al-A'zam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, alipofuatwa na watu watatu wakawa wanamchallenge katika baadhi ya masala yanayotaallaq na talaka. Angalia Abu Hanifa, imamu wa kwanza katika mtiririko wa maimamu wanne. Wanachuoni wenzake wamemsifu mpaka wamesema al-fuqahau iyalu Abi Hanifa, watu wa fiqhi wote ni watoto kwa Abu Hanifa. Alifuatwa na mtu akamwambia, mtoto wangu yumo juu ya ngazi. Qala laha zawjuha idha sa'adti fa anti taliq wa idha nazalti fa anti taliq. Mwanangu, mume amemkuta anapanda juu ya ngazi, akamwambia mke wangu, ukiendelea kupanda ngazi nimekuacha, na ukishuka nimekuacha. Talaka ya mtoto wangu imefungamanishwa na ngazi. Abu Hanifa, niokoe, tufanye nini? Alimamu al-A'zam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit akasema, baba wewe au kaka au mjomba au baba mdogo ambaye anaweza kumshika yule mtoto, basi ambebe mtoto wake amshushe, atakuwa kashushwa, bali hakushuka na talaka haiwezi kutoka. Akaenda mwingine akasema, imra'atun akala tamra, mke anakula tende. Mume akamwambia, in balatihi fa anti taliq wa in tafaltihi fa anti taliq, ukiendelea kula hii tende, ukimeza nimekuacha, ukitema nimekuacha. Abu Hanifa, tufanye nini? Talaka ya mke wangu imefungamanishwa na ulaji wa tende. Akasema akate tende hiyo vipande viwili ndani ya mdomo wake, kipande ameze na kipande ateme, yote mawili kayafanya wakati mmoja, hawezi kuachwa. Mwanafunzi wake alichelewa usiku wa manane kurudi nyumbani kwake Abu Hanifa. Mke akamwambia, kwa kuwa umerudi muda huu, umeniacha roho juu juu, nimeweka nidhiri sitokusemesha mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri. Kila kimbembeleza anaitika kwa mabega, tunamwambia sisemi chochote. Kashaamua. Naye akamwambia, ukiendelea kunikalia kimya mpaka utekeleze hayo ulioamua kuyatekeleza, si mke wangu tena. Muda unakwenda, alfajiri unakaribia, nusu saa imefika kabla ya alfajiri. Mwanamke ni ngangari, hataki kusema. Mwanaume akaona atamkosa mke, akamfuata alimamu Abu Hanifa. Sasa Abu Hanifa ataokoa vipi ndoa ya watu wawili hao? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Akamwambia mwanafunzi wake, tangulia nami ninakuja. Utafanya nini? Hawezi kukusikia na kujibu kama bubu. Akasema, si kazi yako, we nenda, mimi ninakuja. Abu Hanifa akachukua pembe ya ng'ombe na akafika dirishani kwa mabwana hao wawili na akaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Mke anasema alhamdulillah, nidhiri yangu imetimia na mume wangu nisamehe. Anamkimbilia mume kumkumbatia, na mume anasema na mimi nidhiri yangu imetimia. Si kweli, sio adhana ya kwanza ya alfajiri, bali ni hikma za Abu Hanifa, na ndoa ikawa yenye kubaki. Ndugu Waislam, challenge zikazidi kwa bingwa wa fiqh huyo. Akaenda mwanaume mmoja akamwambia Imam, nakwenda mtoni kwenda kukoga, hivi natakiwa nielekeze kibla uso wangu ninapokoga katika mto, au kibla niipe mgongo, au kibla niipe ubavuni, nioge oge vipi? Abu Hanifa akaona sasa maswali yanakuwa sasa ya kitoto sana, akamwambia bora ugeukie pale ulipoweka nguo zako, mwizi asije akakuibia.